Ndugu msikilizaji wetu wa redio yetu pendwa ya Morning Star Radio, kwa kweli ninapenda kukukaribisha kwa namna ya pekee katika siku hii makini tunapoanza mikutano makini hii ya neno la Mungu kuanzia leo tarehe ya 2 ya mwezi wa 7 hadi tarehe ya 31 mwezi wa 7. Mkutano huu makini unaletwa kwako na darasa la kujifunza Biblia la Sinai katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro hapa Arusha. Mimi nitakayekuwa nikinena nanyi kwa muda mrefu ama majuma haya manne ni mchungaji ELLY MSHITU, na neno kuu letu litakalo linatuongoza linajulikana kwa maneno yafuatayo: jipe moyo utashinda. Maneno haya yanasemwa na Yesu Kristo mwenyewe anapokuwa anaongea na wanafunzi wake. Yesu anapokuwa anaongea na wanafunzi wake, anatambua ya kwamba kama wanadamu, zipo nyakati wanakata tamaa, zipo nyakati ambazo wanaona hakuna mwanga mbele yao. Yesu anapolitambua hilo, anawaambia maneno ya kuwatia moyo, na maneno haya yanapatikana katika kitabu kile cha Yohana 16 na mstari wa 33. Niruhusu kwa pendo la Yesu Kristo tusome maneno haya na hatimaye nitakualika katika ombi. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana hiyo ya 33, Yohana 16 mstari wa 13 wa 33 na kuendelea, lakini sasa tujikuta katika 33 anasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa nini usiseme amina? Yesu anatuambia maneno haya, anatupatia ili tuwe na amani kwake. Kwa nini anatuambia maneno haya? Kwa sababu ulimwenguni kuna dhiki, lakini anasema pamoja na dhiki hiyo, jipeni moyo. Uhakika wa kujipa moyo ni kwa sababu yeye ana historia ya kushinda, na wote wanaomtegemea Kristo ushindi ni hakika. Leo mfululizo wetu wa masomo yatajikita katika neno hili kuu, jipe moyo utashinda. Tuombe. Rafiki yetu Yesu Kristo, tunakuja kwako tena katika siku hii makini, katika mianzo ya mikutano hii ambayo wewe mwenyewe umekubali yawe na neno kuu lisemalo jipe moyo utashinda. Ninakuomba wewe Yesu Kristo ukatushindie, ukafanyike kuwa baraka katika maisha yetu. Msikilizaji anayesikiza maneno haya, lipo jambo ambalo anaona kana kwamba ushindi haupo, lakini lipo tumaini kwake ya kwamba Yesu atashinda pamoja na yeye. Katika jina lake Yesu, ninaamini ya kwamba litakapofika katika maisha yako msikilizaji, hilo jina pekee ambalo tumepewa litafanya mabadiliko. Tuamini ya kwamba itakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama nilivyokuambia, siku ya leo tutaendelea na somo letu na likiwa limejikita katika neno kuu, jipe moyo utashinda. Kwa nini maneno haya yasemwe kwako na kwangu? Kwa nini Yesu Kristo atuambie ya kwamba maneno haya nawapatia kwa sababu duniani ipo dhiki? Kwa nini Yesu Kristo aniambie mimi? Kwa nini Yesu Kristo akwambie wewe ya kwamba ujipe moyo? Anatambua akijua duniani yeye alishawahi kuishi, alishawahi kuwa mwanadamu katika eneo hili. Yawezekana asiishi maeneo kama ya kwako ya Mwanza, yawezekana asiishi kama eneo yako ya kule Mara, Musoma, asiwe kaishi kama kule Mbeya ama kule Dar es Salaam ama maeneo yoyote katika nchi ya Tanzania ama nchi ya Tanzania, lakini ni kupatia uhakika ya kwamba alishawahi kuwepo duniani na anajua adha za dunia, anajua kufedheheshwa duniani, anajua kupata njaa, anajua changamoto za mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba jina lake anaitwa Emanueli. Maana Emanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi, Mungu aliyevaa binadamu akafanyika kuwa mwili. Anajua unachokipitia, na ndio maana anatupatia maneno haya, anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ikiwa yeye ameushinda ulimwengu, tuna uhakika mkubwa sana wa sisi pia kushinda. Kwani rafiki yangu, ukisoma Biblia ina maneno mengi ya kutukumbusha Yesu alivyo mwaminifu. Kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 27, akiwa katika harakati za mwisho Yesu Kristo za kuondoka duniani na akiwa anaongea na wanafunzi wake, anawaambia maneno haya 27 Yohana 14, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Rafiki yangu, Kumbe maneno ya Yesu ya faraja yanakuja kwetu kwa sababu wanadamu tuna uoga, na uoga huu unatufanya baadhi yetu tukate tamaa. Siku ya leo rafiki yangu, ninapenda niongee na wewe mwenyewe popote pale ulipo. Yawezekana uko nyumbani, yawezekana uko barabarani, yawezekana uko kazini, yawezekana uko sehemu fulani, yawezekana umejikunyata sehemu fulani, umekata tamaa, unaona kana kwamba maisha haya hayana mwisho, unaona kana kwamba hauwezi ukafanya jambo lolote. Nikuletee tumaini lenye baraka, tumaini kutoka kwa Yesu Kristo. Anasema ya kwamba usifadhaike. Popote uliposema amina, usifadhaike. Ndiyo maana darasa hili la Sinai hapa Njiro limeona hapana, zipo changamoto duniani, kuna watu wanafedheka, walete neno la matumaini kwamba ujipe moyo, utashinda. Tunashinda kwa sababu gani? Biblia katika kile kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 13, Paulo anasema neno haya. Ninampenda sana Paulo, anasema neno haya, anasema kwamba ninayaweza yote. Kumbe changamoto tulizo nazo hatuyawezi hivi hivi. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Fasiri moja ya Biblia yenyewe katika fungu ile inasema naweza kukabiliana na hali yoyote katika Kristo anitiaye nguvu. Rafiki yangu, kumbe faraja na kupita vikwazo vya changamoto tulizo nazo hatuwezi sisi, yupo Kristo anayetutia nguvu. Ndio maana Mithali 3 ule mstari wa 5 na wa 6. Hebu tusome maneno haya. Mithali 3, ninaomba nisome na wewe ndugu msikilizaji wangu. Mithali 3 ule mstari wa 5 na wa 6, maandiko matakatifu anasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Kwa nini namaanisha hivyo? Ninamaanisha kwamba katika nyakati hizi ambazo Yesu Kristo anatuambia ya kwamba tusifadhaike. Kwa nini tusifadhaike? Anasema duniani pana changamoto, pana dhiki yake. Anasema usikate tamaa. Kwa nini tusikate tamaa? Kwa sababu duniani, ulimwenguni kuna dhiki, na kwa sababu kuna dhiki, sisi tujipe moyo. Yeye aliushinda ulimwengu, uhakika wa sisi kushinda upo. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ninakipenda sana. Kitabu cha Kutoka, Kutoka ile sura ya 14, maandiko matakatifu yanasema neno haya. Kutoka 14 mstari wa 13, tunapata kisa cha wana wa Israeli baada ya kuwa safari yao imefika sasa ya kutoka Misri kuelekea Kanaani chini ya uongozi wa Mungu mwenyewe, lakini akimruhusu mwanadamu Musa pamoja na kaka yake Haruni wasimamie zoezi hilo la kutoka Misri kuelekea Kanaani. Baada ya kuwa mapigo yale 10 yametokea na hatimaye Farao anaruhusu wana wa Israeli waondoke. Ngoja nikwambie, Farao hakuridhika hivi hivi, basi akasema acha na iwe, acha na iwe, waondoke hawa. Wanapokuwa wanaondoka wana wa Israeli, Biblia inatuambia kitabu cha Kutoka, wanapokuwa wanaondoka, Biblia inatueleza ya kwamba safari yao imeanza, wanasafiri chini ya mwongozo ya Mungu, lakini akimruhusu Musa mwanadamu akiwepo, wanasafiri, wanapita maeneo yote Mungu aliyowaambia. Sasa sikiza rafiki yangu, kilichotokea. Kitabu cha Kutoka 14 kinatuletea picha ya kila mwanadamu ya kwamba safari ya maisha yaweza kuonekana ni nyepesi, waweza kutembea katika namna fulani, waweza kuona maisha haya ambayo yako hivi, leo una watoto, leo una cheo, leo una kitu fulani, mambo yanakuwa ni mazuri. Zipo nyakati watu wanakata tamaa. Kwani tunakata tamaa? Pale unapokuwa umeweka mipango yako, unapokuwa umeweka mambo fulani katika maisha yako, na hatimaye unapoona mambo hayaendi, unapoona giza mbele yako, unapoona pande zote kana kwamba hakuna majibu, nikwambie si wewe wa kwanza. Hii ilishawatokea wana wa Israeli. Sikiliza sasa kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13, 14 na 15 nitasoma. Nasemaje? Bwana Musa akawaambia watu, 13 hiyo, 14 Kutoka fungu la 13, 14 na 15 nitasoma fungu hayo. 13 nasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mlioona leo Hamtawaona tena milele. Aha, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona nilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Rafiki yangu, kauli ya Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu, hakuna kubaki nyuma, hakuna kurudi nyuma. Zoezi hili ni mbele kwa mbele, hakuna kukata tamaa. Ulishaingia duniani, Mungu alikukubali kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia 1:5, anasema ya kwamba nalikujua. Anasema Mungu ya kwamba kabla sisi hatujaja duniani alitufahamu na akatuweka wakfu kuwepo duniani. Yes, Biblia inasema kwamba nitakufanya kuwa kuhani wa mataifa, lakini wewe kuwepo duniani, Mungu anajua kwa nini ameruhusu uwe duniani. Ndiyo, yawezekana zipo changamoto unazopitia, yawezekana unaona kana kwamba wewe haufiki sehemu yoyote. Rafiki yangu, nikwambie wewe hapo ulipo usijidharau. Mungu anasema changamoto ulizo nazo usikate tamaa, wewe songa mbele, songa mbele mama. Ndoa yako ina changamoto, songa mbele baba. Watoto wako wana shida, songa mbele kaka. Yawezekana uko katika masomo unaona mambo hayaendi, karo zimekuwa ni shida, songa mbele. Wewe uko kazini unaona unafanya kazi kwa bidii, lakini mshahara ni mdogo, songa mbele. Biblia inasema hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele, hata kama mbele yako unaona kuna mabonde makali, yawezekana na mbele kuna bahari, unaona kuna milima mikali, songa mbele, usirudi nyuma. Kwa nini? Jipe moyo, ushindi ni hakika. Yesu mwenyewe ametuambia kwamba tuwe tukimtumaini yeye, ushindi ni hakika. Labda nikwambie neno hili, labda kama uelewi, Biblia inasema hivi, Mungu anajitambulisha yeye mwenyewe ni baba yetu. Mchungaji Mshitu, tunasoma wapi? Nitakusomea mafungu katika kitabu cha Isaya. Wana wa Israeli walipokuwa wamekata tamaa, wanapoona mbele kuna bahari, pembeni katika maeneo yote mawili kuliona kushoto kuna milima, wakigeuka nyuma wanaona tena kuna kikwazo kikubwa kinakuja cha jeshi la Misri. Oh, wanakata tamaa, wanalia, hawaoni popote pa kwenda. Mwandishi mmoja anasema ya kwamba pale ukomo mwanadamu unapokuwa unaishia ndipo fursa ya Mungu. Mungu hawezi kuitwa Mungu ikiwa mwanadamu anaweza kufanya jambo. Ninawapenda waimbaji wangu fulani wa kwaya Nyegezi, wanasema lilimpasa Yesu kuja duniani kufa kwa sababu lile lila kufa lilimpasa aje, mwanadamu asingeweza. Isingelikuwa hivyo lingetuweza sisi wanadamu, Yesu asingekuja kufa. Mungu anaitwa Mungu pale ambapo yale yanayotushinda yanapofikia sehemu ya ugoto wetu. Kama mwanadamu unashindwa kuvuka, macho yako yameshindwa kukuambia uende mbele, Mungu ndipo anasimama. Ninamleta Yesu Kristo katika maisha yako, anayesema ya kwamba jipe moyo, utashinda. Yeye alishashinda, ushindi ni hakika. Anawaambia wana wa Israeli, Musa anawafuata, anawaambia wana wa Israeli, kwa nini kuogopa? Kwa nini kukata tamaa? Kwa nini kufedheheka? Hapana, vita iliyoko mbele yetu si ya kwetu. Yehoshafati akamwambia watu wake ya kwamba vita ni ya Bwana. Vita unakutana nayo si ya kwako, vita ni ya Bwana. Ngoja nikwambie, yawezekana uko katika ndoa, umekaa muda mrefu katika ndoa, na ya kwamba sasa hivi una taarifa ya ndugu wa mume wako wanatangaza ya kwamba uachike. Nikwambie, kwa sababu hauna mtoto. Hapana, Yesu ndi mtoaji. Biblia inasema kwamba wana ni zawadi kutoka kwa Bwana, tunapewa sisi na Mungu. Ikiwa Mungu ameruhusu usipate watoto kwa sasa, kuwa na amani, kuna faraja. Wapo wengi katika Biblia. Ninamtambua Sara, mama mzee ambaye alidumu kwa muda mrefu na mume wake Abrahamu, wakakaa kwa muda mrefu hawakupata mtoto. Biblia iko makini, inasema jipe moyo, utashinda, ipo siku utapata mtoto. Mbona Sara alipata mtoto katika umri wa uzee? Haujaishia hapo Pastor Mshitu, kwani nina taarifa zingine. Yupo binti wake, mkamwana wake, ambaye anapatikana anapoingia katika hiyo nyumba ya Sara baada ya kuwa Sara amekufa. Rebeka anapatikana naye alichukua muda mrefu bila kupata mtoto. Siku ya Mungu sio siku ya mwanadamu, alipata mtoto. Aha, nina habari za mamake na Samuel Hana, baada ya kukaa muda mrefu katika nyumba ya Elikana, akipata mke mwenzake anaitwa Penina, alimdhihaki kiasi cha kutosha. Muda wa Mungu ni mkamilifu kila siku. Mungu achelewi Mungu hawai siku zote, muda wake ni mkamilifu. Muda wa Mungu ulipofika alipata hana mtoto. Rafiki yangu, nikwambie, kamuulize Manoa na mke wake, walikaa kwa muda mrefu hawana mtoto, lakini muda wa Mungu ulipofika alijua ya kwamba Samson akizaliwa muda wake utaendana na kazi yake Mungu alikuwa ametarajia. Samson anafanyika kuwa mwamuzi wa mwisho katika taifa la Israeli. Hujachelewa, usikate tamaa, jipe moyo, ushindi ni hakika. Hapana. Ninamuuliza mtu fulani anasema masomo imekuwa ni tabu katika maisha yangu, nimeshindwa kufanikiwa kwa kijambo lolote. Bwana nikwambie kijana, wapo watu wengi katika dunia hii. Mmoja wapo ni mtu anaitwa Ben Carson, mtu ambaye historia yake inaonyesha kwamba alikuwa anakosa, anafeli darasani, lakini kwa uwepo wa mama yake alimtia moyo, na wakati fulani leo tunamwona Ben Carson ni mmoja kati ya madaktari ambao wanaheshimika duniani kwa sababu ya mambo makubwa wanayofanya. Usikate tamaa, jaribu linapokukamata, yupo Yesu anasema jipe moyo, utashinda. Yeye anakuletea wazo katika masaa haya, anakuambia ushindi ni hakika. Ngoja nikwambie wewe ulio katika biashara, unasema ya kwamba bwana, biashara yangu haiendi, mbona nimejitahidi kuwa mwaminifu, nimejitahidi kutokuchanganya kati ya giza na nuru. Unaona rafiki yako anapata faida nyingi kwa sababu yawezekana ameenda kwa waganga wa kienyeji. Ngoja nikwambie, hata waganga wa kienyeji wanakufa. Nitakupatia kisa fulani ambacho kinaonyesha kwamba watu wanapotegemea wanadamu, kuna nyakati wanadamu nao nguvu zao zina expire. Mwanadamu hana nguvu kama ya Mungu. Kisa kimoja kinasema ya kwamba kijana fulani aliyekuwa ni mzinzi wa kutosha, aliyekuwa anazini sana, ni mtu ambaye ameonekana katika eneo hilo. Siku moja akaingia katika laini ambayo si nyepesi, akavamia katika familia mzee ambaye hataki kuchezwa katika familia yake, akamdunga mimba mtoto wake. Na baada ya kumdunga mimba binti huyo, binti anaulizwa na baba, anakataa, anakataa. Baada ya kipigo kikali, binti akasema aliyenipatia mimba ni fulani. Baba akamuuliza kijana, akakataa, kijana akakataa, kijana akakataa. Siku ya siku mzee akaamua kupeleka kesi, na kwa sababu alikuwa na heshima yake, kesi ikaenda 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 mpaka wakawa wanafikishana polisi, wakaenda mahakamani. Kesi, binti anasema ni yeye aliyenipatia mimba, ikaenda hivyo. Sasa siku ya siku kijana akasema kwa nini nipate shida? Akamtafuta mganga. Baada ya kumtafuta mganga kienyeji, mganga yule akamwambia mimi ndiye mwisho wa maneno. Akamfanyia madawa aliyomfanyia ambayo kijana aliamini hayo madawa yanaweza. Basi siku ya kesi ikafika. Baada ya kuulizwa kijana, hebu jitetee kama kweli sio wewe. Akasema, mheshimiwa hakimu, nimefedheshwa sana. Mzee huyu kila wakati nimwambia sio mimi, amekuwa akiniambia maneno haya. Sasa leo nataka tu niombe niruhusu mzee huyu na mmoja kati ya mtumishi wako yeyote mchague, aje akahakikishe yeye na huyu baba wahakikishe kama mimi ninaweza nikampatia binti yote mimba. Basi wakaenda kwenye chumba moja ambacho kiko maeneo ya mahakama. Kwenda kijana, baada ya kuangaliwa wakamuona ya kwamba hana via vya uzazi, yani tungesema kwa lugha nyepesi alikuwa ni kiwanja cha ndege hicho, yani amebaki flat. Oh, mzee akaja amefedheheka. Baadaye kijana akashinda kesi ile kwamba alisingiziwa. Basi akaondoka kwa furaha, yeye ni mshindi. Nataka kuambia na kwamba usikate tamaa kwa sababu kuna watu ambao wanategemea waganga kienyeji. Kisa hiki kinaendelea kinasema, kijana siku zikaenda akaamua kurudi kwa mganga kienyeji ili kwamba arudishiwe mali zake. Na alipofika kwa mganga wa kienyeji akakuta eneo lile watu wamejaa wengi sana, watu wanaomboleza. Akajivuta naye pembeni, akauliza baadhi ya watu pale, akasema nini kinachoendelea hapo? Wakaambia huna taarifa. Akasema sina taarifa, ndio kwanza nafika. Akaambia yule mganga amekufa. Ndipo kijana alipolia, mganga ameondoka na vitu vyangu. Rafiki yangu, nakwambie waganga hawana muda wa kudumu, na wenyewe wana expired date, wana siku za kuisha, hawadumu. Yesu Kristo anakupatia maneno haya, jipe moyo, utashinda biashara yako ukimkabidhi yeye. Ushindi ni hakika. Ninaongea na mtu fulani ambaye ametafuta ajira kwa muda mrefu. Kijana umesumbuka kwa muda mrefu, unasema mimi mbona sipati ajira? Ngoja nikwambie hivi, ikiwa unamwamini Mungu, kitabu kile cha mambo ya wala, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza kuendelea sema, ikiwa tutazifuata sheria za Bwana, Mungu amesema atatubariki mashambani, atatubariki kila sehemu. Fuata maelekezo ya Mungu, hata kama leo utaona unachelewa, Mungu anakuandalia jambo lililo jema mbele yako.
Rafiki yangu, kwa nini watu wanakata tamaa? Kwa nini watu wanakata tamaa? Nitakueleza msikilizaji wangu sababu za kufanya watu wakate tamaa, lakini ngoja nikwambie kitabu cha Isaya 43 kinasemaje. Ninapotafuta kitabu cha Isaya 43 nikuambia kwamba mwisho wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka 14 ile 13 na kuendelea walipita salama. Mungu alimwambia Musa, una nini mkononi mwako? Musa akamwambia, mimi nina fimbo. Ngoja nikwambie rafiki yangu, usikate tamaa. Lipo jambo ambalo umeona halifai, ikiwa utalikabidhi mikononi mwa Bwana katika siku ya leo, ninakuhakikishia ya kwamba hicho unachokidharau kina ushindi katika maisha yako. Amini ahadi za Bwana na Bwana ni mwaminifu. Ngoja nikwambie kitabu cha Isaya 43. Isaya 43 kuna ahadi kubwa, kuna ahadi, kuna ahadi, kuna ahadi. Isaya 43. Rafiki yangu mchungaji na daktari Muhando huwa ananifundisha, naambia Mshitu, Biblia imejaa ahadi za Mungu. Nami yule msikilizaji wangu nataka kuhakikishia kwamba Biblia imejaa ahadi za Mungu. Kitabu cha Isaya 43, Isaya 43 na ule mstari wa kwanza, lakini nitasoma kwanza mstari wa kwanza b, nianze. Lakini sasa Bwana aliyekuruka Yakobo, yeye aliyekuumba Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Ngoja nikwambie rafiki yangu, kumbe Yesu anapotamka maneno ya kwamba jipe moyo, jipe moyo, utashinda, kumbe wewe ni wake. Inakuwaje wewe ni wake? Mungu ndiye aliyetuumba, anakujua wewe, yaani katika viganja vyake anakutambua, anajua hata wingi wa nywele katika mwili wako. Yaani huyu Mungu anajua kesho yako, anajua jinsi ulivyoanza kuishi. Yaani kiukweli ni kwamba hata siku ambayo wazazi wako bado hajafikiria wewe utakuwepo duniani, alifahamu. Huo ni kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia 1 fungu la 5. Anakufahamu wewe ni wake, na kama wewe ni wake, sikiliza anavyosema fungu la pili, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa nini? Fungu la tatu linaanza kusema hivi, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Mungu anajitamkia hayo majina yote, hayo maneno yote ni kukudhihirishia kwamba analosema Mungu ni hakika na wala aseme uongo. Biblia inasema Mungu si mwanadamu aseme uongo. Hii ni ahadi ya Mungu. Ikiwa utamtegemea yeye katika maisha yako, ikiwa utamfanya kuwa thamani katika maisha yako, ni kuhakikishie ushindi ni hakika. Sasa Pastor Mshitu, nini hoja yako siku ya leo? Hoja yangu ni hii, nyepesi sana, nyepesi sana, ambayo nataka kuongea na wewe ya kwamba wanadamu wanakata tamaa, na wanapokuwa wanakata tamaa, zipo sababu za kukata tamaa. Ndio maana Biblia inasema usikate tamaa, usiogope. Alimwambia Yoshua, Yoshua, nilichomfanyia Musa ndicho nitakufanyia wewe. Kuwa na moyo mkuu, usiogope Yoshua. Na mimi nakwambia leo msikilizaji wangu, usiogope mambo yatakayokupata. Ndiyo, utaona kama vile hayaendi. Ngoja nikwambie, hakuna haja ya kukata tamaa. Kwa nini watu wanakata tamaa? Kukata tamaa ni hali ya kupoteza matumaini. Yaani ukiona mtu amepoteza matumaini, amekata tamaa, na kuna sababu za kukata tamaa. Rafiki yangu, kwa haraka haraka naomba nikusomee ya kwamba zipo dalili za mtu aliyekata tamaa. Zipo dalili ambazo za ndani na dalili za nje. Dalili za ndani hizi ni dalili ambazo mimi na wewe hatuwezi kujua. Mtu aliyekata tamaa hawezi ukafahamu, lakini yeye anazifahamu hizo dalili za ndani. Lakini dalili za nje mimi na wewe tunaweza kuziona tukasema fulani amekata tamaa. Bwana, nikupatie baadhi ya dalili za ndani. Dalili za ndani mojawapo ni kukosa msukumo wa kimawazo. Yaani mtu fulani anakosa msukumo. Msukumo gani? Kwa kuwa kila jambo linaanzia kwenye mawazo. Ili mtu afanikiwe anahitaji msukumo na ushawishi wa mawazo yake.
Maana mawazo anakuwa nayo mtu kwa muda mrefu huwa yanajitokeza katika maneno yake na hatimaye katika matendo yake. Hivyo basi, ukiona msukumo wa mawazo yako ya mwanzo umepungua, basi ujue kuwa hiyo ni dalili mojawapo ya kukata tamaa. Yaani ndani ya moyo wako kuna kitu, msukumo wako unapungua wa jambo fulani. Zamani ulikuwa unaenda kazini mapema, unafanya kazi kwa bidii, lakini leo unaweza ukakaa nyumbani kwako, inafika asubuhi muda wa kwenda kazini, unashindwa kwenda kazini. Zamani mama, ulikuwa na uwezo wa kufanya kazi hapo nyumbani kwako, unampenda mume wako, unampenda mke wako, baba unanisikiliza, yawezekana watoto ulikuwa unapenda wazazi, lakini unaona msukumo fulani unapungua. Mtu fulani ananisikiliza sehemu fulani anasema, zamani nilikuwa na uwezo wa kuingia darasani nikasoma kwa bidii, lakini sasa hivi naona msukumo ndani. Hizo ni dalili za ndani ambao watu wengine wanaweza kaziona. Ni kupatia taarifa umeanza kukata tamaa. Hizo dalili za kuanza kukata tamaa. Lakini kuhisi kuchoshwa kimawazo, yaani unafikia sehemu unachoka, ukiona mawazo yako yamechoshwa kwa kuliwazia jambo fulani ambalo mwanzoni ulikuwa umelipanga vizuri, hiyo nayo ni dalili ya kukata tamaa. Mawazo kushindwa. Kwani unashindwa? Dalili nyingine ni mawazo kushindwa na mawazo hasi. Haya ni mawazo ambayo siku zote hayana ushawishi wa kukusaidia kufanya jambo lolote. Badala yake huleta woga, kufanya jambo kwa uhofia, kushindwa na kukosa uhakika wa kufikia magoli na malengo yako. Ukisikia mambo kama hayo, hiyo ni dalili ya kukata tamaa, mpendwa msikilizaji wangu. Ndio maana Yesu anasema jipe moyo, ushindi ni hakika. Kukosa ubunifu wa njia mbadala. Lakini kuna sababu nyingi sana. Wakati wa kupoteza ujasiri, kujisikia hufai kabisa. Lakini kuna wakati fulani kutamani kufa, mtu anahisi afadhali ningekufa. Yani mtu mwingine anajua kinachoendelea, atakuja kazini anatabasamu, anafanya, lakini msukumo wake wa ndani anajiambia afadhali nife tu, mbona huyu mwanamume amenichosha, huyu mwanamume anafanyaje, huyu mwanamke ananifanyaje, huyu bosi wangu ananifanyaje, mbona ninadaiwa sana, mbona vitu fulani vinamsumbua ndani ya moyo wake, mpaka anafikia hatua ya kusema ni afadhali nife. Ikiwa unanisikiza asubuhi ya leo na siku ya leo, ndugu msikilizaji wangu, Bwana nikwambie, ikiwa jambo hilo moyoni mwako linakuambia maneno hayo, una dalili za kukata tamaa. Lakini dalili za nje zikoje? Ikiwa za ndani hauwezi ukaziona mtu mwingine isipokuwa ni yule mhusika anafahamu. Za nje, dalili hizi za nje, wewe mtu ulioko nje, wewe pamoja na mhusika mtaziona. Mojawapo, maneno anayotamka mhusika yanayoashiria kukata tamaa. Ukimsikia mtu anazungumzia jambo linalohusu kufanikiwa ama kutofanikiwa katika maisha, na kama anayasema hayo kwa hiari yake mwenyewe, basi chunguza, utagundua hayo ndiyo mawazo ya moyo wake. Mfano, kama wewe ni tajiri, unawaza habari za utajiri, unazungumza habari ya utajiri, unashirikiana na matajiri, na kile unalofanya ni matokeo au ni nafanana na mawazo ya kitajiri. Wewe kitu fulani kimetokea moyoni na umeanza kufanyia matendo ya kutamka. Lakini ikiwa unatamka maneno, wewe wenzako wanakusikia unatamka maneno wakati tamaa, kuna jambo ambalo linakukatisha tamaa. Lakini vitendo vinaashiria kukata tamaa. Unaona mtu wakati fulani anatumia madawa ya kulevya, anaingia kwenye ukahaba, wakati fulani matendo yake mengine unakuta anafanya matendo hata ya kukaa, yani anakaa mbali na wenzake, matendo mengi mengi ambayo kuonyesha kwamba yu katika hali hasi ya awali. Huyo mtu yuko katika dalili za kukata tamaa. Mabadiliko ya tabia, yani unamwona ni mtu mabadiliko ya tabia toka tabia nzuri kwenda tabia mbaya kutokana na kukata tamaa. Tena mara nyingi mabadiliko ya tabia hiyo yanapotokea huwa yanatanguliwa na matukio au sababu za kukata tamaa. Ukiona watu namna hiyo wameanza kukata tamaa, kujitenga na marafiki, kukosa furaha. Ni mtu anakuwa na furaha anaanza kulia. Msikilizaji wangu, inawezekana hizi ni dalili na ni mambo ambayo kupitia bado na kutia moyo ya kwamba jipe moyo, Yesu Kristo yupo, atashinda pamoja na wewe. Lakini ngoja nikwambie, kupoteza mwelekeo, kukosa dira kimawazo na hatimaye kiutendaji ni dalili za kukata tamaa. Sasa leo nakwambia nini? Mpendwa msikilizaji wangu, nakwambia maneno haya yafuatayo. Yesu yuko upande wako.
Hakuna kukata tamaa. Yaani ngoja nikwambie, yeye anajua unachokipitia. Siku ya leo nataka kuomba na wewe. Nahitaji kuomba na wewe rafiki yangu. Naomba niombe na wewe katika wakati huu, kwa sababu ninajua kuna vitu ambavyo kama mwanadamu vinakukatisha tamaa. Inawezekana kuna mambo ambayo unayapitia, unasema ya kwamba mimi nifanye nini? Mimi nifanyeje? Hapana, usikate tamaa. Je, machozi yanakulengalenga? Hapana, mwambie Yesu sumbuko lako. Je, unayalilia yapitayo? Mwambie Yesu sumbuko lako. Je, unahisi unalemewa na dhambi rohoni? Rafiki yangu nakwambia, mwambie Yesu peke yake. Je, waogopa shida na majonzi? Mwambie Yesu sumbuko lako. Je, wasumbuka na mambo yajayo? Mwambie Yesu sumbuko lako. Je, wazia kifo kukujia? Mwambie Yesu sumbuko lako. Inawezekana uko hospitali, neno la Bwana hili linapita. Inawezekana uko nyumbani unaumwa, ina jambo kubwa limekukamata. Mwambie Yesu sumbuko lako. Kwa nini? Yesu pekee, Yesu pekee ndiyo suluhisho ya maisha yako. Mwambie Yesu sumbuko lako. Yeye ni rafiki amini, hakuna rafiki kama yeye. Ninakuhakikishia Yesu ndiye rafiki yako. Ndiyo utasema, mchungaji, kwani si nimwambie baba yangu? Kwa nini nisimwambie mama yangu? Kwa nini simwambie mke wangu na mme wangu? Kwa nini simwambie mchungaji wangu? Kwa nini simwambie shehe wangu? Kwa nini simwambie rafiki yangu kipenzi? Ni ukweli, hao ni wanadamu, na wenyewe ukiwaambia wana ya kwao wanayoyapitia. Mwambie Yesu sumbuko lako. Siku ya leo, siku ya leo ninahitaji nikupatie baraka. Waimbaji wa The Harmony wana wimbo wa kubariki wewe. Ikiwa unapitia changamoto fulani, una jambo fulani na kutoa machozi, unashinda kuelewa nini ufanye katika mianzo ya siku hizi 31, ninakuletea pendekezo. Anajua maana ya machozi, anajua sumbuko lako. Huyu Yesu Kristo anajua maana ya machozi. Sikiliza wimbo huu na hatimaye nitaomba pamoja na wewe. Karibu. The Harmony wanaongea pamoja na wewe msikilizaji.
Usononekapo watokwa machozi, ulipanga mambo hayajatokea. Mungu hakuachi, kaahidi kweli, ajua maana
Barikiwa kwa wimbo huo, na kwa sababu umesikia wimbo huo, mimi na wewe tualikane tunapokwenda kuomba. Tualikane tunapokwenda kuomba. Tuombe. Ee Yesu rafiki yetu, ninakushukuru sana kwa ajili ya rafiki yako huyu ambaye amesikiza neno hili. Inawezekana kuna wakati na wakati fulani amepitia changamoto kubwa. Inawezekana ni katika ndoa yake, inawezekana ni katika biashara yake, inawezekana ni katika shughuli anazozifanya, jamii aliyonayo, wazazi wake. Kuna jambo fulani linamfanya anakata tamaa. Na siku ya leo umetuambia kwamba tujipe moyo. Duniani kuna dhiki, tujipe moyo. Ninakualika kwa namna ya pekee ya kwamba wewe ambaye ndiye suluhisho la maisha yetu, tunakualika katika masaa haya matakatifu. Maneno yako yamesemwa na umeongea na sisi ya kwamba ndiyo katika dunia hii kuna changamoto, lakini tusiogope. Katika dunia hii kuna mambo mengi, tujipe moyo. Kama wewe ulivyoshinda ulimwengu, na sisi utatushindia, ya kwamba hatuyawezi mambo yote pasipo mkono wako, tunaweza yote katika wewe Kristo unayetutia nguvu. Masaa haya ninamleta yule mama aliye mgonjwa. Masaa haya ninamleta kijana yule ambaye ana changamoto. Inawezekana ametafuta mwenzi wa maisha kwa muda mrefu na umri umesonga na anakata tamaa kana kwamba yeye hawezi kupata mwenzi wa maisha. Mungu ulishatuahidi ya kwamba mume ama mke mtu hupewa na Bwana, kampatie mja wako furaha yake ya moyoni. Ninatambua ya kwamba kuna wengine ambao wanapitia changamoto ngumu sana za kiimani. Ameamini katika eneo fulani na anapitia changamoto aidha za mume ama mke ama jamii yake. Ikiwa katikati ya ombi hili ni jambo ambalo analiombea, wewe unajua mahitaji ya watu wako. Ishasema njooni tusemezane. Wanapokuja kusemezana, wewe sikiliza mahitaji yao. Tena kesho katulete tukakusikize wewe, katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen.